Hausomi?
Ndio.
Au uliogopi? Huyu mwanaume huyu mwangalia, hata midevu uogopi, hata dudu uogopi. Eh? Umalaya eh? Unaitafuta mimba. Wewe mtoto malaya wewe.
Amna bibi.
Tena amna huyu wewe huyu kakako.
Na hiyo unachotaka hapo. Kuhusu swala lako hilo. Saisona sangalama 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 saisona. We. Hapa kabisa kabisa. Wakubwa wameitika. Maombi yako wakubwa wameitika kabisa, naona kabisa, naona. Wameitika kabisa yani. Watakuganda wewe. Wewe acha tu utafeli mwenyewe.
Ona mapenzi mabaya, ah, mabaya, mabaya.
Aha, niambie mwanangu.
Ah, safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mambo anasemaje?
Ah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mbona adimu sana mzee, wapi?
Bwana, kutokana na ugumu wa maisha, kazi zenyewe adimu, nikajiingiza katika IT. Sasa hivi ninavyokuambia nimetoka kupeleka ndege Zambia.
Zambia. We. Mbona hujanishirikisha mwanangu? Hao ndio unakula madili peke yako tu.
Hamna, kuna mizigo mingine itaingia basi nitakucheki.
Au sio? Sema nini? Sio kesi. Imekuwa kama zali leo kukutana na wewe hapa.
Lamenta limetokea wakati mimi nina njaa.
Zela mentali. Ewa. Sasa unajua nini? Sio kesi. Unaikumbuka ile issue ya kipindi kile?
Ipi hiyo?
Ile issue ya ST ambayo tulikuwa tukisukuma siku zile. Sasa unajua nini? Yule mshikaji bei kashuka. Kwa sisi tu.
Kwa hiyo kashuka mpaka ngapi?
Anataka 6 tu mwanangu. Yaani 6 tunaenda tunamaliza fresh.
6. 1 2 3 4 5 6.
6. Kwa hapo cha msingi mwanangu, tutafute mteja wetu tumchekeche, tujue zetu ngapi, 6 tumpelekee, afu tujue tunafanyaje.
1 2 3 4 5 6.
6 6.
Sasa hapo sisi hapo tunauza 12, tunachukua 6 na tunampa 6.
Jamani baby kipala vipi?
Wewe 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 wewe.
Baby jamani vipi? Jamani vipi?
Bibi,
Nakusikiliza.
hebu niambie ukweli leo. Usinifiche, mimi ni mjukuu wako. Kuna kitu gani ambacho kipo hapa kati mpaka unanizuia mimi kuingia katika mahusiano? Kila mwanamke ninayekuja naye huishi kunipigia kelele.
Naona mjukuu wangu umeniuliza vizuri sana, ili unataka ujue, si ndio? Mimi ni bibi yako, ndio wa kwanza kuangalia jua. Wewe ungekuja kwangu bibi we, mimi mpaka sasa hivi nishafikia sasa, mimi nataka nioe. Ungenisikiliza mimi. Lakini ulivyojiona mkubwa, basi kimwona mwanamke kavaa kimini, kanitosha, unaburuza unaleta ndani. Umemwona mwanamke kavaa kinjunga, siku hizi kuna vinjunga, unamleta ndani, si ndio? Unamjua babake kazaliwa na nani? Kama hivyo anakuona mwanangu umenawiri, anajua hapa mimi ndio nitacheza vikoba, haya nitaingia kwenye vikundi, haya hela yake kila siku mimi kula kwangu chips, kuku, mbuzi. Hilo mimi silitaki. Kama kweli umefikia unataka mke, nisikilize mimi, mwanamke nitakutafutia mimi.
Marafiki zangu wananiona wa ajabu sana. Kila siku wananitoa akili mimi. Na kuniona mjinga kwa sababu gani mimi nikusikize wewe? Wananiambia, yaani bibi yako anakupangia maisha. Kweli? Mwanamke wa tatu. Ziada umesema hafai, Farida umesema hafai. Subira juzi nimemleta hapa umeongea maneno yako. Ah.
Sasa naomba kukuuliza, usipaniki kwa kulia kwako, mimi siogopi tena, sikuogopi kabisa. Hata babu yako alivuta subira na kutafuta ni mwanamke gani nitakayeishi naye. Kweli kavuta subira, katafuta, kanikuta mimi, kanioa, tumezaa, tumeishi mpaka babu yako amekufa. Sasa na wewe nataka ufate njia ile ile,
Sawa bibi. Ni mwanamke gani ambaye wewe umeona unahisi kabisa anafaa kuwa na mimi?
niachie mimi nijue ukoo gani Uliokuwa wa maana ili mtoto wao aoe mwanangu. Lakini sitaki kuniletea tena kikorogosi, sijui umekiokota wapi kukileta humu ndani. Hakuna mjadala huo. Full stop. Nimemaliza baba. Full stop. Sitaki tena kuniletea ujinga hapa. Huwezi kuoa bila ya mimi. Nikutafutie mke mimi ndio uoe. Full stop. Nimemaliza baba.
Sio muongo, sikudanganya. Na kuhusu simu, kesho kutwa nitakupatia simu, sijali sana.
Kweli
Wewe Matulanya, ngoja nikufuate. Matulanya, kumbe bure wewe eh? Huyo mtoto wa watu hapa umembana kwenye mabano, unamwambia nini huyu eh? Hawa watoto wa Samia unachezea jela eh? Haya, na wewe mtoto kitu gani? Una wazazi?
Ninao.
Njaa? Unatafuta nini? Mimba eh? Au somi?
Ndio.
Au uliogopi? Huyu mwanaume huyu mwangalia, hata midevu uogopi, hata dudu uogopi eh? Umalaya eh? Unaitafuta mimba. Kwa mtoto malaya huyu.
Amna bibi.
Tena wao amna huyu, wewe huyu kakako. Eh? Haya, unaenda mshenzi mkubwa wewe. Wewe mwana unachezea jela, wakubwa wenzako waone.
Sasa yeye mbona unarushia ndege wangu bwana?
Mkeo hakutoshi. Wewe mtoto usimfuate huyu. Basi mimi nafika mpaka kwa wazazi wake.
Bibi kama nyinyi mnakuwa wachawi nyinyi.
Eh, mchawi ndio. Ni bora niwe mchawi na nitakuloga kweli kama una nani watoto wa watu.
Mambo gani?
Nitakushusha busha. Una adabu nini? Yo!
Ndugu yangu, mimi nashangaa kitu kimoja. Toka umefika hapa, umekaa kimya, kuongea uongei, usemi chochote, unanichanganya. Tatizo nini?
Kwa uyaone kaka.
Shida nini kaka?
Bwana, mimi nilienda kwa mganga kwa ajili ya kupata dawa ya mahusiano, mapenzi. Sasa kuna changamoto zimenikuta. Nilipoenda kwa mganga,
Yaani mimi sijakuelewa. Umeenda kwa mganga wa kienyeji kwa sababu ya kupata dawa ya mapenzi, si ndio?
mingi kwambia sasa hivi sijadate na miaka 6. Nikiwatongoza wananikatalia. Sasa nikajiuliza nina nuksi gani mimi mpaka watu wananikataa? Kama Molapa ana demu mimi nakosaje demu?
Ah! Sasa ndugu yangu wewe, umri huo unaenda kwa mganga kwenda kutafuta dawa ya mademu. Wenzio wanaenda kutafuta utajiri, wewe unatafuta mademu.
Mimi kwenye kipengele cha maisha sina matatizo. Ila kwenye kipengele cha mapenzi hichi ndo mtihani. Ndio maana nahangaika kwa waganga mbalimbali nipate dawa za mademu. Mimi baada ya kwenda kwa mganga akafanya vitu vyake. Alipofanya vitu vyake akaniambia nikikutana na mwanamke yote nikimpa mkono ananing'ang'ania. Sasa sio mwanamke bwana, kumbe ukimpa mtu yote mkono anakung'ang'ania. Nikapita hapo nyuma, kipindi narudi kwa mganga nikakutana na yule dalali mwenzangu. Nikampa mkono tukaongea madili ya gari kabadilika. Ananiambia oh baby sijui na nimekumisi, anaanza kunikimbia.
Wewe. Kwani usirudi tena kwa yule mganga labda ajaribu kufanya tiba labda ili kuondoa hiyo hali isiwepo tena?
Nilichokifanya nikaamua kurudi kwa yule mganga ili kuangalia solution discussion ya hili swala ni nini. Mganga kaniambia oh nitafute kuku asiyekuwa na mahusiano. Sasa mimi kuku asiyekuwa na mahusiano napata wapi ndugu yangu?
Bah, huo mtihani.
Tena akasema awe na mimba. Sasa mtu ana mahusiano anakuwaje na mimba kama sio uko mwana huyo?
Masharti magumu sana. Sasa kuna mzee wangu mmoja anaitwa mzee Kalipira au Mliaweka. Babu yangu mmoja anaitwa Mwaikemwa. Yeye huwa alinisaidia sana mimi Katika matatizo yangu nilikuwa nauza shamba langu la bondeni hapo, lilikuwa halipati wateja. Lakini nilipoenda kwa babu yangu mimi, yeye akanipa dawa, nikaenda kufikia shambani na sikukaa hata siku mbili nikapigiwa simu kwamba mteja amepatikana. Labda nikimuona huyo babu yangu nikimuelezea tatizo lako anaweza kukutatulia hilo tatizo.
Hilo limeisha.
Limeisha hilo.
Kwa mzee Kaluweka huyo limeisha hilo. Sasa mimi naamini huyo mzee Kalipila au mzee Mliaweka ili swala ataliweka sawa kiukweli. Na mimi nashukuru sana kupata rafiki kama wewe. Wewe ni rafiki yangu wa karibu japokuwa umenizidi umri, na sasa hivi marafiki wa 2000 siwataki. Marafiki zangu ni watu wazima kama wewe. Marafiki hao wa 2000 wangapi wanaweza kuvuta bange tu na kulamba ndani.
Ni kweli sisi watu wazima kidogo mambo mengi tunajua.
Basi sawa, acha mimi niende nyumbani kwa sababu huko tunakwenda kwa mzee Mlia Kaliaekwa hatuwezi kwenda bila chochote kitu, maana mkono tupo wa ulambwi. Kwa hiyo mimi naenda kufungua kabati na vunja kibubu, jioni nije tuelekee huko.
Basi karibu sana ndugu yangu.
Sawa kaka, shukrani sana.
Karibu sana, shukrani. Jamani baby, jamani mpenzi njoo basi.
Na tena.
Jamani baby, jamani, jamani baby kipara na wewe. Njoo basi mpenzi wangu.
Nisikilize bwana.
Njoo ndani basi.
Yaani tunaongea
Jamani baby, baby, njoo ndani. Njoo ndani.
Mabaya, ona mapenzi